Ndugu yangu, hapa nilipo sielewi.
Sasa kinachokufanya usielewe nini?
Kwa jua dunia ina mambo sana.
Mambo gani haya?
Hii dunia ina mambo yanaweza kukushangaza sana. Kwanza unaweza ukapata jambo ukashtuka sana,
Sasa ni jambo gani sasa mpaka linakustua hivi?
na unaweza ukapata jambo mpaka ukajamba yani.
Ukajamba. Jambo gani lilosababisha mtu mpaka nyuma kuachia?
Unajua hapa mimi ninachonishangaza mpaka nimefikia hatua ni huyu jamaa akanistua mpaka nimefikia hatua nimejamba. Yaani eti mtu nimempigia simu nataka nimpe issue ya muhimu. Ananiambia bwana, kata simu niko busy niko na chombo cha moto natembea barabarani. Sasa mimi pale bwana nikakata simu, nikafika yupo anafanya anaendesha gari. Sasa baadaye nampigia simu namuuliza vipi uko free sasa hivi? Ananiambia ndio nilikuwa na binika kahawa natembea barabarani na ipo katika moto. Eh bwana, si nikastuka sana.
Kwamba yupo na birika la kahawa anakwambia yupo na chombo cha moto.
Bwana,
Ndio, kwa sababu hata anayevuta sigara pia anatembea na chombo cha moto. Kwa hiyo watu wengi wanaovuta sigara nao pia wanatembea na vyombo vya moto. Na kila unayemuona mtu anatumia kitu kinachovuka moshi na kinachotoa moto, basi wewe anatembea na chombo cha moto.
basi mimi toka jana sija chakula nikifikiria kwamba huyu amenunuaje gari?
Basi na wewe unatakiwa ujiongeze, na wewe utafute chombo cha moto utembee nacho. Tembea hata na kikombe cha chai kikiwa na chai, una chombo cha moto.
Kwa hiyo huyu na maana huyu hapa tumchukulie kwamba so crazy, ni mtu ambaye yuko fresh.
Hayuko fresh tu kaamua kujiongeza. Kiswahili tu ndo kinachokutatiza.
Ah, afadhali bwana, maana nilikuwa yaani hapa nilikuwa siko sawa kabisa. Bwana, nimeshangaa sana. Anyway, afu na jambo lingine, kuna swali ambalo pengine linanichanganya. Unajua kuna mambo mengine mawili yanasumbua. Hivi kati ya mchaga na sigara ni kipi kinatoka moshi?
Mchaga na sigara. Hasa mimi mwenyewe ngoja nikuulize. Kati ya kiatu na kati ya mguu na vidole kipi kinachonyanyua kiatu? Maana swali lako gumu. Mimi mwenyewe nimeamua nikuulize.
Mimi nafikiri mguu unanywa kiatu mguu.
Basi mimi nafikiri sigara ndio inayotoka moshi.
Wewe unawaambiaje wanaotusikiza sasa hivi?
Wasubscribe kwenye chaneli yako Matole TV.
Mimi naitwa Matole. Yaani ukisikia Matole ndo mimi hapa. Wewe unaitwa
Ndusu kandusulika.
Yes.
Na chamba simezi mate.
Bwana. Ah, mimi nachamba lakini na meza bwana wewe.